Tisona, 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 tisona.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala rasulillahi al-amin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama. Innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'du, fa ya ikhwatal mu'minina wa ya hurras al-aqida, usikum wa usi nafsi bitaqwa Maulana subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Nitangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuwezesha kwa mara nyingine kukutana tena katika nyumba iliyokuwa bora, nyumba ya thamani zaidi, nyumba ambayo ina nafasi ya kuijenga imani ya mja kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hawakusanyiki watu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila kila ambacho kimewakusanya katika nyumba hiyo ni kheri katika ambazo Mwenyezi Mungu ameziumba katika maisha ya mwanadamu. Ni nyumba ambayo mwenye kuijua nafasi ya nyumba hii na thamani yake, hata ule muda ambao amekaa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasina kufanya chochote, kwa kule kujua kwamba yupo katika nyumba gani na kwa kufahamu thamani iliyokuwemo katika nyumba hii, bado anayo nafasi ya kuandikiwa malipo yaliyokuwa mema na yenye daraja ya juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ile nafasi ya uwepo wake katika nyumba hii ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe muda tutakaotumia katika nyumba hii na yale tuyafanyayo ndani ya wakati huu yawe ni yenye thamani na yenye kuweka alama katika umri wetu uliobakia katika ulimwengu, lakini yawe pia ni yenye kutujenga pale tutakaporejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sambamba na hilo ni kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ambaye aliyemleta mtume huyu katika ulimwengu huu. Katika moja ya maelezo aliyomueleza ndani ya Qur'ani yake tukufu ni pale aliposema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukupeleka wewe katika ulimwengu isipokuwa uwepo wako ndani ya ulimwengu ni rehma kwa viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu azipokee swala zetu kwa mtume huyu na azijalie kuwa ni daraja ya mafanikio katika yale ambayo tunahitajia kufanikiwa ndani ya dunia yetu, lakini pia tutakaporejea kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dakika chache kuelekea katika iqama ya salati aljumaa, tukumbushane ndani ya Ijumaa ya leo umuhimu na thamani ya neema hizi katika maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na neema nyingi sana katika maisha yake.
Mpaka akafikia kusema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata kama mtaamua kukaa na kuhesabu neema ambazo Mwenyezi Mungu amewaumbieni katika maisha yenu, hamna uwezo wa kudhibiti kujua idadi yake, hamna uwezo wa kudhibiti kujua manufaa yake, hamna uwezo wa kudhibiti kujua hata hasara ambazo zinaweza zikatokana na neema hizo alizowapeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mtaziendea kinyume chake. Kwa umuhimu huo na kwa nafasi hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa katika ulimwengu na kutupa neema zisizokuwa na idadi, basi leo tutazame walau neema tatu ambazo mwanadamu umepewa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa viungo ulivyokuwa navyo. Neema hizi ikiwa utazitumia vile inavyotakikana, ndio daraja la kufaulu kwako, na ikiwa utakwenda kinyume na vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ndio sababu ya kuangamia kwako kwa mujibu wa Qur'ani yake Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Katika sura niliyoitangulia kuisoma ndani ya utangulizi wangu, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Suratul Insani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya aya hizi tatu katika Suratul Insan uwepo wa mwanadamu katika ulimwengu. Hapo kabla hakuwa ni chochote kinachotajwa katika ulimwengu kwa muda mrefu tu huko nyuma, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utashi wake, kwa mipango yake, kwa maamuzi yake, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, tumemuumba mwanadamu ambaye anatokana na mchanganyiko wa maji ya uzazi ya mwanamume na ya mwanamke. Lakini namna ambavyo tumemuumba na bitalihi, tutamuonja ni mitihani mbalimbali katika maisha yake. Nini kinachoweza kumsaidia kufaulu katika hiyo mitihani? Nini kitakachompa njia sahihi ya kufaulu na kutengenekewa kupitia mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Faja'alnahu sami'an basira, tukamjalia kuwa ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona, ikiwa na maana kwamba ikiwa atajua nafasi ya masikio katika umri wake na maisha yake, ikiwa atajua nafasi ya macho katika umri wake na maisha yake, ni wepesi kwake kufaulu katika mitihani atakayoonjwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea katika aya tatu, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, kisha tukamuongoza katika njia, kwa maana ya kuzijua njia atakazozipita, ajue kwamba chochote atakachokifanya aelewe matokeo yake ni wapi, aelewe kwamba nikipita njia hii wapi ninapokwenda kutokea. Inna hadainahu sabila, kwa kumwekea njia hizo ambazo atakazozijua na kuzifanyia kazi ndani ya maisha yake, imma shakiran wa imma kafura, maamuzi ni ya kwake, azitumie vile inavyotakikana aweze kufaulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama aende kinyume na aweze kufeli, aingie katika kundi la wale ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe amewaita kafura kwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema kubwa hizi mbili ni miongoni mwa neema tatu ambazo mwanadamu unatakiwa uzifahamu thamani yake ndani ya maisha yako. Unatakiwa uelewe mapito sahihi ya kuzipita kwa matumizi yaliyokuwa yenye manufaa kwako, kwa kuitengeneza dunia yako na kuitengeneza akhira ambayo iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asili ya maasi ya mwanadamu, stesheni kubwa ambazo zinatengeneza angamiko la mwanadamu Au kufaulu kwa mwanadamu kunatokana na kusikia ama kuona kila anachokiona katika maisha yake. Ikiwa kama utaulizwa ni kiungo gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikielezea ni katika viungo vikubwa vitakavyoangamiza watu ndani ya maisha yao, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliutaja ulimi. Siku moja alimwambia Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, alimueleza mambo mengi ambayo yatakayomsaidia kuingia peponi na kumwepusha na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akafika mahala Mtume akamuuliza Muadh, ala adulluka au ala ukhbiruka bimalaki hadha kulla, nikujulishe sasa kitu gani kinachomiliki yote haya ambayo nimekwambia, kama ukiyafanya utaikurubia pepo ya Allah na kuingia, na kama utayafanya vile anavyotaka Mwenyezi Mungu utakuwa umejiepusha na kujiweka mbali na moto wa Allah. Muadh akamwambia, bala ya Rasulullah, niambie. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia Muadh bin Jabal, kufa alayka hadha. Hadithi inasema fa akhadha bilisanahu, Mtume Muhammad akaushika ulimi wake na akamwambia Muadh bin Jabal, kufa alayka hadha ya Muadh, jizuie sana na huu ulimi ewe Muadh bin Jabal. Muadh akashangaa akamuuliza, ya Rasulullah, hivi na sisi ni wenye kuadhibiwa kwa sababu ya ulimi, kwa yale tunayoyazungumza? Wa inna lamuakhadhuna bima natakallam bihi ya Rasulullah, kweli Mwenyezi Mungu atatuadhibu kila tunachokisema kupitia ndimi zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, thakilatka ummuka ya Muadh, manake umepitwa wewe Muadh, wewe mbona umekuwa kwa sura ya leo unaweza ukasema mbona umekuwa ni mwenye kujisahau sana kwa kuyajua mambo yaliyokuwa muhimu ndani ya maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna mambo yatakayowasababisha waja wake kuingia katika moto wake Allah, kuna watu wataingizwa katika moto kwa kutangulizwa sura zao wakitupwa katika moto wa Allah. Nini kitakachowaingiza? Wahal yakubu nnasu ala wujuhihim ala nnari fi wujuhihim, wahal yakubu nnasu fi nnari ala wujuhihim au ala manakhirihim, na hakuna ambacho kitakachowaingiza watu katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni hasaidu alsinatihim, ni yale machumo walioyachuma kupitia ndimi zao. Maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaelezea kwamba namna gani tutaangamia wengi katika waja wa Allah kuingia ndani ya moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini chanzo cha kuangamia huko ni kila tunachokisema kupitia ndimi zetu. Kawaida ya mwanadamu husema kutokana na kipi amesikia, ama husema kutokana na kipi alichokiona. Ndio pale niliposema tuzijue thamani ya neema tatu miongoni mwa neema nyingi alizotuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema ambazo ikiwa tutazitumia vyema tutafaulu kwa Allah, na ikiwa tutakwenda kinyume itakuwa ni moja ya sababu kubwa ya kuangamia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah tuwafikishe katika wale ambao wametumia vyema thamani ya neema hizi tatu, ulimi, masikio na macho, ili tuweze kufaulu pale tutakaporejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'du, fa ya ikhwata almu'minina wa ya hurras alaqida, marratan thaniya usikum wa usi nafsi bitaqwa Maulana subhanahu wa ta'ala. Kwa mara nyingine niwahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-a'izza, Ulimwengu ambao kila mmoja hufanya kwa utashi wake na kila mmoja kuona kwamba anachokifanya ni sahihi kwa mtazamo aliokuwa nao. Lakini tupo katika ulimwengu ambao yale yanayohusu dunia yetu hatuyafanyi ila kwa kupita katika mapito sahihi yanayotutaka tuyapite ili tuweze kuyafanya hayo. Lakini yale yanayotuhusu dini yetu tuko tayari kuyafanya hata kama hatukupita mapito yaliyokuwa sahihi, lakini kwa kuzingatia kwamba nimesikia ama nimeona, basi na wewe pia ukajiona unayo mamlaka ya kuweza kuzungumza. Ikhwata al-a'izza, kama kuna madhambi makubwa tunayoyafanya basi ni kusema, na hasa hasa kutumia hizi media mitandao tuliyokuwa nayo, kila kile ambacho unakisikia ilhali hauna elimu nacho, kila kile ambacho unakiona ilhali hauna elimu nacho, ukaamua kusema. Na mbaya zaidi ukatumia mtandao sehemu ya kufikisha ujumbe ambao we mwenyewe haujaufahamu na wala hauna elimu nao. Hili ni moja la anguko ambalo litatuangamiza sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku mbili tatu zilizopita ilienea clip moja ya mmoja katika walimwengu ambao wakielezea masahafu inayoenezwa, wao wakisema ni msahafu wa ajabu. Yuko mmoja katika mwanamama miongoni mwa wanamama wa Kiislamu akijirekodi sauti yake na akiuonesha ule msahafu kwamba ni Qur'ani ya ajabu imeletwa na huku visiwani imeshaenezwa. Qur'ani hii ni tofauti na Qur'ani ile tunayoijua. Qur'ani hii ina juzuu 60 badala ya juzuu 30, na maelezo mengi ambayo ameeleza katika ile clip yake na kuisambaza katika mitandao. Lakini msahafu aliokuwa akiuzungumzia, mfano wa tukio lile liliwahi kutokea mara kadhaa hapa hapa msikitini. Watu unaona hapa pamekosewa, huu msahafu una makosa imamu, na naona msikitini kwetu imejaa sasa hivi. Kuna umuhimu wa kulizungumzia hili na kuitoa hii katika misikiti, tunaingiziwa misahafu isiyokuwa ya sawa sawa. Uzuri alikuja private, alikuja kwa njia binafsi na njia asiri kunieleza hilo. Nikamwambia niletee msahafu mwingine uliokuwa sahihi unaoona hapa ndani uko wapi? Akauchukua akaja nao. Nikamfungulia katika ukurasa wa mwanzo wa msahafu wake, nikamuonesha maneno mawili yaliyotofautiana katika misahafu ile miwili, mmoja ukiwa umeandikwa biriwayati Hafs na mwingine ukiwa umeandikwa biriwayati Warsh. Nikamwambia bila shaka unajua kusoma Kiarabu, hebu soma maelezo haya. Aliposoma nikamwambia unaona tofauti ilipoanzia hapa? Akamwambia nimeiona. Nikamwambia msahafu ni uko sahihi. Hiyo ni moja ya riwaya katika riwaya ambazo zimethibiti ndani ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alinielewa na akashukuru kwa kile nilichomueleza. Salama yake ni kwamba hakutoka kwenye mtandao kulisema lile, ilhali wakati alipoona alitazama akajua kwamba msahafu ule una makosa. Kumbe yale makosa aliyoyaona mle ni kwa sababu yeye hana elimu na lile jambo. Mwanamama huyo ambaye akaeneza klipu yake, na yeye alipoona hakukubali kwamba yeye hana elimu nalo lile jambo, akaenda kwa wajuzi akawauliza, bali alirekodi clip na akatangaza kwamba ni msahafu wa ajabu na Qur'ani ya uzushi iliyoletwa katika jamii yetu. Na kumbe ni riwaya sahihi na ni msahafu uliokuwa sahihi na ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika waliokuwa na zile clip nilimuuliza, huyu anasema kwamba huu msahafu una juzuu 60 badala ya juzuu 30. Hebu niongezee hizo juzuu kuanzia 31 mpaka ya 60 ambazo hazimo katika juzuu 30 unazozijua wewe, nionyeshe ziko wapi? Ajabu ya Rahmani, juzuu ni zile zile.
Nikamwelewesha, nikamwambia huu msahafu uko sahihi na hii ni riwaya miongoni mwa riwaya za Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wake, wengi humu ni wafanyabiashara na mnasafiri sana katika nchi tofauti tofauti. Ukienda leo Marekani utakutana na mtu anayezungumza Kiingereza mzaliwa wa Marekani. Ukienda Uingereza pia utakutana na mzungu anayezungumza Kiingereza alozaliwa Uingereza. Hawa ni watu wawili wanaozungumza lugha moja ya Kiingereza, lakini kila mmoja ana namna ya uzungumzaji wake na mapito yake. Wasomi mnalifahamu na nyinyi mnaozurura katika dunia mnalijua hilo. Ni yupi yuko sahihi, ni Marekani ama ni huyu Mwingereza? Kila mmoja yuko sahihi kwa sababu ni lugha sahihi kwa mujibu wa maeneo waliokuwa nayo. Lakini mfano huo huo pia ukienda Arabuni, nenda Misri, nchi ya Waarabu, nenda Morocco, nchi ya Waarabu, nenda Madinatul Munawwara, nchi ya Waarabu, nenda Algeria, nchi ya Waarabu. Lakini Waarabu wote hawa kila sehemu wanazungumza Kiarabu, lakini kinatofautiana na Kiarabu cha sehemu nyingine, lakini vyote ni Viarabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Qur'ani katika mapito tofauti tofauti kwa mujibu wa elimu iliyosomeshwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nini athari? Athari iliyopatikana au athari inayopatikana kwa ile klipu aliyoitengeneza yule mwanamama ni kuieneza katika jamii kitu ambacho hana ujuzi nacho. Huu ni mfano tu, amezungumza kwa kitu ambacho hakukihalalisha ama kukiharamisha katika maisha ya mwanadamu. Lakini kuna watu wanarekodi clip, mtu akazungumzia fatwa ya jambo hana elimu nalo, akakurupuka tu kwamba jambo fulani fatwa yake ni kitu fulani, au jambo fulani hukumu yake ni kitu fulani. Nitakupa mfano mdogo wa mwisho. Mmoja katika marafiki zangu na jamaa zangu alinipigia simu siku kadhaa zilizopita, ananiuliza masala ya kibiashara. Ananiambia, naomba unisaidie ufafanuzi wa hili jambo. Anambia kuna biashara nataka niifanye, mteja wa kununua bidhaa hiyo tayari yupo, kashapatikana na pesa anayo, na mahala pa kwenda kuchukua hiyo bidhaa pia tayari kupo na bidhaa yenyewe ipo. Mimi ni mtu wa katikati tu, nikanunue nije nimuuzie huyu bwana, lakini mimi mtaji wa kwenda kununua hii bidhaa ili nimletee huyu mteja sina. Sikiliza swali, na nyinyi wafanyabiashara mpo, mjitazame katika biashara zenu kama mipango hiyo mnayo. Je, naweza nikamwambia huyu mteja anipe pesa ya kununulia ule mzigo ambayo yeye atakayonunua kwangu mimi? Mfano simu, kwamba simu hii ni milioni 2. Mteja wa kununua simu milioni 2 nishampata tayari, na duka la kwenda kununua simu hii milioni 1 pia lipo, lakini mimi ile milioni 1 ya kwenda kununua simu hii ili nije kumuuzia huyu bwana sina. Je, inawezekana nikaenda kwa huyu mteja nikamwambia bwana, haya nipe ule mzigo nikakuletee bidhaa yako, akanipa zile milioni 2 zake, kwa maana ya kwamba ninakwenda hivi baadaye ama kesho nitakupitishia mzigo wako. Kwa uaminifu tuliokuwa nao mimi na yeye, halina haja, halina wasiwasi hilo, yuko tayari kunipa pesa hata kesho nimpitishie mzigo. Akishanipa zile milioni 2 ndo niende huko nikanunue ili nimpelekee. Ili jambo linafaa kisheria? Jambo hili kama utalipeleka kwenye kijiwe cha bodaboda, kijiwe cha kahawa, unalipewa fatwa hapo hapo. Hiyo inafaa. Kwani shida iko wapi? Si unampa hela yake ile ile. Sasa anakupa pesa, hujamuibia, inafaa, haina shida hiyo. Anayezungumza haya huko pembeni ana sigara anavuta, anayezungumza haya huko pembeni ana chati, anazungumza haya huko pembeni anaangalia mkeka wake wa kubeti, anayezungumza haya hana elimu yoyote na dini. Aliponiuliza lile swali nikamwambia, katika kanuni za kibiashara ni kuuza kitu ambacho kipo katika miliki yako. Nielewe vizuri wafanya biashara, na wala msinielewe vibaya, sio maneno yangu, ndio sheria ya Uislamu.
Katika kanuni za biashara ni kuuza kitu ambacho kipo katika milki yako, kwamba huyu mteja anayetaka kununua kwako, kile anachokinunua yeye anajua unacho wewe katika miliki yako, haijalishi unacho pale au kipo nyumbani au kipo dukani, lakini ni cha kwako. Kuchukua pesa kwake kwa kitu ambacho hakipo katika miliki yako, huu ni ulaghai. Unauza kitu ambacho sio cha kwako. Tunaelewana vizuri? Unauza kitu ambacho sio cha kwako. Unapita mjini, unatembea na tajiri mmoja, ameiona nyumba mtaa wa Kongo hapo, anasema da, nyumba hii ningeipata mimi, niko tayari kununua hata kwa bilioni 15. Wewe ukaona ni bingo hii tayari bilioni 15, wakati nyumba hii ina uwezo wa kununua bilioni 3. Ukaambia kwani unaitaka mheshimiwa? Hii naitaka. Nyepesi hii. Ni katika nyumba zetu hizi. Kweli ni kweli katika nyumba zetu hizi. Basi mimi kesho nakwenda China, nikirudi baada ya wiki mbili tutamaliza biashara. Hamna neno. Wakati anakwenda China, wewe unamwambia kwa siku pesa, wakati unaondoka ungeniachia japo bilioni 10 au 5 niweke mipango sawa ili kuja tunasaini jambo limekwisha. Najua wewe mtu wa mambo mengi na uko busy busy wewe. Na kweli yule mheshimiwa akakubali akakupa zile bilioni 10. Siku ya pili unakwenda kuzunguka upande wa pili, unamfuata mwenye nyumba ile, bwana nataka kununua hii nyumba bwana. Mimi nataka bilioni 4. Fanya bilioni 3. Ukakubaliana naye, unatoa katika zile 10 ulizopewa ambazo aliyekupa anajua nyumba ni ya kwako. Wewe unatoa unampa yule 3, mnasainishana. Baada ya hapo yule akishakuja na unamwambia kwenye kusaini, mna tabia kurudisha tarehe nyuma au kupeleka mbele. Wanunuaji tabia hizo mnazo. Unamwambia basi tuweke tarehe nyuma inaonekana imenunua muda mrefu kidogo. Si unajua mambo ya makato makato. Na kweli anakuuzia kwa thamani ya nyuma. Baada ya hapo mheshimiwa kuja kurudi, anajua nyumba ni ya kwako, ndio unamuuzia yeye, umepata faida. Na hapa ndio kwenye uharamu wa madalali. Ukisikia dalali haramu, maana yake ni hii, kwamba dalali anakuuzia kitu ambacho sio cha kwake, huo ni ulaghai kisheria. Njia pekee ambayo angeweza kuifanya, na ndio nilomjibu hiyo ile bwana, nikamwambia njia pekee unaweza kuifanya ni hii: nenda kwa mteja wako, mwambie biashara ninayotaka kukuuzia ndugu yangu mimi sinayo, iko dukani, lakini katika mipango niliyokuwa nayo ya kutafuta kujikwamua kimaisha, nimepoint nifanye biashara hiyo, nimepambana, nimekosa mtaji. Moja kati ya mawili, unikopeshe milioni 1 nikanunue ndio nije nikuuzie, ukinilipa pesa yako nitakulipa pesa yako, au unipe pesa yako ya kununua huo mzigo, lakini ukijua wazi kwamba kule ninakwenda kununua milioni 1 na wewe nitakuuzia milioni 2. Anatakiwa ajue yule. Ukiweza kufanya hivyo, fanya biashara hiyo. Kwa nikamjibu yule bwana, njia ni hii ya kupita kisheria ili uweze kufanya biashara. Akaniambia shehe, nakushukuru umenisaidia. Uzuri mamlaka yake aliyokuwa nayo na biashara aliyokuwa ifanya, wakakutana wenyewe wakaelezana, wakamalizana, jambo likaenda. Sasa nini ninachokusudia? Ninachokusudia ni kwamba Mwenyezi Mungu amekupa masikio, unasikia. Amekupa macho, unaona. Amekupa ulimi wa kuzungumza. Usiruhusu kusema kila kile ambacho unakisikia ilhali hauna elimu nacho. Usiruhusu kusema kila kile ambacho unakiona ilhali hauna elimu nacho. Hayo ni maafa katika maisha yako leo duniani, lakini na kesho utakaporejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha kila unachokisema unakijua kweli. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, anasema sahibu Zubad. Na kila yule ambaye anafanya jambo pasina kuwa na elimu nalo, mambo yake au matendo yake ni yenye kurejezwa, yenye kukataliwa, kwa sababu kafanya hana elimu nalo. Hizi ni neema tatu kubwa katika maisha yako ndugu yangu katika imani. Ukijua kuzitumia vyema, pepo umeipata nje nje bila mashaka. Lakini ukifeli katika mipango ya kuitumia neema hizi, angamiko na angamio lako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nalo liko wazi pasina mashaka yoyote. Tuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika wale ambao wanazitumia neema za Allah katika vile anavyotaka Allah na wanajiepusha kuzitumia neema hizi kwa namna asiyoiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الخليفة سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر الفاروق وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب رضوان الله تعالى علينا وعلى كل أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا شاكرين، اللهم اجعلنا شاكرين، اللهم اجعلنا شاكرين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله